E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mama Simba Rama Simba, bado tunaendelea kuichambua interview ambayo kaweza kuifanya. Kama nilivyokuambia, sitoacha hata kitu kimoja ambacho Mama Dangote kaweza kukizungumza kwenye interview ambayo kaweza kufanya kwenye kipindi cha Refresh Wasafi Media. Amezungumza mambo mengi sana na sasa hivi hapa tuko katika swali ambalo kaweza kuulizwa kwamba ni kuhusiana na zawadi ambazo aliweza kuletewa na Tanasha. Tuliweza kuona zawadi ambazo aliweza kuletewa na Tanasha, lakini pia zawadi ambazo aliweza kuletewa na Diamond Platnumz, yale ilikuwa ni saa ya gold, heleni za gold, pete za gold, zawadi ambazo ni za gharama kubwa sana ameweza kuzizungumzia. Sikiza Mama Dangote akizungumza.
Sijui kwa wengine.
Na mimi kweli kwako naona uko sawa, maana vizawadi vilikuwa ni heka heka za vizawadi vya kutosha.
Zawadi mimi si kawaida yangu jamani. Mimi zawadi naletewa na kila mtu. Wewe mbona unaniletea zawadi?
Lakini mwaka huu kama listi ya watu waliokuletea zawadi zimeongezeka. Huku kidogo Natasha, ukigeuka huku Zuchu naye kajipambanua. Huku
Sasa wote si wanangu, si unajua mimi mama. Sasa kama mama lazima watoto akuletee zawadi. Sasa utaitoa zawadi utakataa? Wewe mama kabisa unajulikana mama, utakataa zawadi kutoka kwa watoto? Huwezi kukataa. Unapokea tu.
2023 umepata zawadi zenye thamani kama kiasi gani? Bilioni au milioni kadhaa? Maana Diamond naye
So ndo hivyo, anadai kwamba Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch wote ni watoto wake. Wote ni watoto wake. Kwa hiyo wote wana haki ya kumletea mazawadi. Wote wana haki ya kumletea mama zawadi. Na sio mama mkwe, mama. Na sio mama mkwe bali wanamletea mama. Unaona bwana, kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshazaa naye, manake yeye anaweza akamletea mama mkwe. Lakini kwa Zuchu kama Mama Dangote alivyosema kwamba wale mimi siwatambui kama wana date, manake akiletewa na Zuchu anaona ameletewa na mtoto wake tu. Lakini kwa Tanasha ameletewa na mkwewe, kwa sababu hata kama Tanasha hajatolewa barua wala kuvishwa pete na Diamond Platnumz, lakini walishazaa mtoto, manake ni mkwewe huyo. Unaona bwana.
Nani wanaweka anakupa vitu vya thamani ambayo mpaka sasa tunaogopa. Unadhani unaweza kuwa umezawadiwa zawadi za thamani ya kiasi gani kwa mwaka 2023?
Siwezi kujua thamani yake, lakini thamani kubwa.
200 milioni
kupita.
Kupita.
Nasibu azoniletea. Afu akaongea, mama sasa hivi hatuna deni, maana nilikuibia pete yako, ile mizabu nilokupa tena hatuna deni. Tumemalizana, ningekuletea kitu nimekuletea tu.
Ile ilikuwa kama kiasi gani? Alikuwa anazungumza ni B au ni ngapi?
Sijui bei yake kusema kweli. Sijui.
Lakini kwa
So hapa kitu ambacho ameweza kukizungumza kwa wale wasiojua kuhusiana na hii pete ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba mama, nilikuibia pete yako ya dhahabu, nadhani sasa nimekuletea vitu vyako vya dhahabu, manake tumemalizana. Ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwaga bado anajipambania kimuziki, hana pesa kipindi kile kabisa, mwanzo anaanza kupambana kimuziki. Kuna kipindi ambapo alikuwa hana pesa na akawa anahitaji kurekodi wimbo, so ikabidi aibe pete ya dhahabu ya mama yake, akauze ili apate pesa ya kwenda studio kurekodi. Maisha fulani hivi ambayo alikuwa ni magumu, maisha fulani ambayo alikuwa ni duni sana. Lakini sasa hivi ndio hivyo, Mama Dangote anasema Mondi alipomletea bwana hayo mazawadi hayo ya mapete, masaa, maheleni, maana yake akamwambia mama, tumemalizana, ile pete yako niliyokuibiaga ya dhahabu, manake leo imezaa kitu kikubwa zaidi. Inawezekana ilikuwa sio hata dhahabu piwa kama ambavyo labda ilivyo hizi ambazo ameweza kuletewa, lakini pia nadhani ilikuwa piwa, kwa sababu mpaka kuja kuibiwa na kupelekwa ikauzwa ili ipate pesa ya kwenda studio, manake ilikuwa si ya kelele mama, kwa pete fulani hivi ambayo Mama Dangote mwenyewe kuivaa tu alikuwa anaona ni shida, anaitunza ndani kama kitu chake cha thamani, na Diamond Platnumz akaamua kupita nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni pete fulani hivi ambayo madini inawezekana ilikuwa ni kweli kabisa ya yale madini yenyewe.
Zawadi ukiziangalia unaweza kukuta bilioni 1 kwa mwaka mzima.
Joto linanitoka kwa maswali. Nimekuwa muoga. Yaani nina sweat. Unajua mimi kamera naiogopa.
Bilioni 1 inaweza kama imefika kwa zawadi za mwaka jana.
Sijui.
Lakini hakuna.
Haina haja ya kusema, lakini mtu anaojua dhahabu, anajua thamani ya dhahabu, anajua. Maana kule kuna dhahabu na almasi.
2023 kwake kwa Diamond unaitafsiri kama ni mwaka gani?
Naona nzuri tu. Naona nzuri.
Naona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuelezea kuhusiana na issue ya zawadi ambazo aliweza kuletewa na Tanasha na Zuchu, Diamond Platnumz, wote hao mwaka 2023. Anasema zawadi zile zinaweza kufika milioni 200, akasema inapita mbali sana. Kwa maana yake inasomeka kwenye BB huko. Unaona bwana, kwenye BB huko ndiko ambako zawadi zake ambazo ameweza kuletewa na watu wote hawa kina Tanasha, kina Diamond Platnumz inaweza ikagusa huko. So yeah, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.